Mtazamaji, je, ni nini unachofahamu kuhusiana na vyakula vya msimbojeni maarufu kama GMO? Ni mjadala ambao ungali vinywani vya wengi humu nchini tangu Jumatatu wiki hii Rais William Ruto alipotangaza kuondolewa kwa marufuku ya vyakula vya msimbojeni ya mwaka 2012 iliyochochewa na utafiti ambao uliambatanisha vyakula hivyo na ugonjwa wa saratani. Ndio mjadala katika Kioo cha Hoja Alhamisi ya leo, nikiwa na wataalam Profesa Douglas Miano, huyu ni mwanasayansi wa virusi vya mimea. Tuko na Emmanuel Atamba ambaye ni mshauri wa kilimo na mfumo endelevu wa vyakula, sawa na Dan Maanzo, huyu ni seneta wa Makueni. Bila shaka mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na siko peke yangu, niko na mwenzangu Rebecca Muiruri Muluri akiwa katika ama katikati ya jiji. Beki, natumai unanipata kikamilifu. Hujambo kwanza?
Sijambo Wakesho, na kupata kikamilifu.
Naam, Beki, bila shaka kuna lile swali ambalo liko vinywani vya wengi. Sijui wewe unapoenda katika duka lolote lile, unaponunua bidhaa, unabainisha vipi kwamba huenda hivi ni vile vya kiasili, huenda hivi ni vile ambavyo pengine vimenoga zaidi, vimenawiri zaidi, unaangalia nini?
Nikidhani ni sokoni sana sana. Nikienda pale sokoni nikiangalia, nitaangalia kama ni mboga zilizonawiri, nikiangalia kama ni nyanya ambazo zimenawiri. Siwezi kutofautisha niseme hizi mboga ni organic ama zimekuzwa na zile kemikali ama ni GMO, siwezi kujua, lakini nikienda pale nitaangalia tu zile mboga ambazo naona zinafurahisha macho yangu.
Ninunue.
Nikichukua kabeji napima kidogo, mamangu alinionyesha kupima uzani wa kabeji, naangalia hivyo tu nitachukua. Sidhani niko na formula sana ile ya kuangalia, ni zile tu ambazo tumekuzwa nazo kama kutoka utotoni, tunajua tu hivi ndio ambavyo tunafaa kufanya. Sijui wewe unafanya nini ukienda pale sokoni?
Na Beki, ni hivyo hivyo, mi ni Mkenya, kwa hivyo nikienda pale lazima niangalie ile ambayo inapendeza zaidi, imenawiri, ikiwa ni pilipili hoho ile nzuri zaidi inaonekana kama imekomaa, ndio basi nitachukua. Ikiwa inaonekana hafifu, haina nguvu, basi Na ndio maanake wataalam baadaye watakuwa wanatueleza iwapo sasa hilo ni jambo zuri ama huenda pengine tuna sijui, watakuwa wanatueleza iwapo itakuwaje na kwenda mbele, pengine bila shaka kuidhinishwa kwa matumizi ya hivi vyakula vya GMO pengine kuna maanisha nini kwangu mimi, kwako wewe Beki na hata mtazamaji.
Ni kweli.
Haya, tueleze una nini hapo?
Hivi leo tukiongelea mdahalo huu wa GMO, tunauliza swali kwenye mtandao. Tunauliza, je, unaunga mkono hatua ya serikali kuondoa marufuku ukuzaji wa vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni, yani GMO? Je, unaunga mkono hatua ya serikali kuondoa marufuku ukuzaji wa vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni, yani GMO? Na swali la pili ambalo tunakuuliza, kwa maoni yako, mikakati ipi itahakikisha kuwa taifa lina utoshelevu wa chakula, yani ile food security? Kwa maoni yako, mikakati ipi itahakikisha kuwa taifa lina utoshelevu wa chakula? Na kama hii ni njia moja, kama hii GMO ni njia moja labda ya kuhakikisha kwamba tuko na food security, ni njia zipi zingine ambazo taifa inaweza kumudu ili tuweze kuwa na utoshelevu wa chakula humu nchini? Tuma maoni yako kwa nambari 22155. Nambari hii ni ya jumbe fupi na haina malipo. Nitaweza kusoma jumbe zako hapo baadaye kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja. Na hivi sasa Wakesho, niko katika stage ya GPO na moja kwa moja nitakuwa nikiongea na wakazi wa hapa jijini watueleze maoni yao ni yepi kuhusiana na hiyo ban kukuwa lifted, hiyo ya GMO. Jina lako?
Ibrahim
Ibrahim. Ibrahim nani?
Wesonga.
Ibrahim Wesonga. Kuna hiyo ban ambayo ilikuwa imewekwa ya genetically modified foods tangu mwaka wa 2012.
Yeah. Ilikuwa imebaniwa.
Ilikuwa imebaniwa, hivi sasa imekuwa lifted. Maoni yako ni yapi kuhusiana nayo?
Irudi ama hizi? Eh?
Imekuwa lifted, kwa hivyo tunaweza kukuza sasa vyakula ambavyo ni vya GMO.
No, mimi nakataa. Yes.
Mbona unakataa?
Kwa sababu nina njia fulani. Government ndio imelala. Hmm?
Mbona unapinga? Mbona unapinga hivi vyakula?
Kwa sababu inapinga kwa sababu ni kitu ambaye ya kuleta watu shida, magonjwa mengi. Hatuwezi kubali hiyo. Tuna njia mingi ya kuzalisha chakula. Tuna watu mashamba mengi ambayo iko Kenya hii ambayo inatakana ilimwe na government iko na facility mingi ya kutengeneza chakula. Watu wanalala prison doing nothing.
Watu government ilime, wapatie watu wa prison kazi, wapalilie hiyo mahindi tupate maisha mazuri. Sasa kwa nini uweke watu 100,000 katika prison na hawafanyii wa Kenya kazi, na unataka Mchina ambaye anatoka kule kwa prison anakuja kufanya kazi hapa, na kuna watu wengine ambayo wanakaa prison?
Sasa hivi vyakula vya GMO inahusianaje na
Inahusiana kwa sababu hatufanyi kazi. Mashamba tuliuza, tumejenga manyumba, eh? Zaidi ya kulima chakula itoke Kenya tuuze nje, wameuza mashamba, wamejenga manyumba. Sasa hiyo inasaidia kweli?
Sawa sawa. So na unafikiria ni njia zipi zingine ambazo tunaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba tuko na food security humu nchini, kuwe na chakula cha kutosha
Food security, chakula ya kutosha, watumie magereza kutoa wale wafungwa walime nje, wafanye kazi nje. Na mashamba government ifanye nini? Itoe ile watu walikuwa ndani, wale wameingizwa ndani watoke. Government ipate nini mashamba ya kulima.
ya kulima? Haya, asante sana kwa maoni yako.
Kwa nini Ukraine inafanya hivyo?
Haya, asante. Naomba kuongea na mwingine. Kumradhi, jina lako
Naitwa Paul Imbai.
nani?
Paul Imbai.
Paul.
Hey.
Paul, maoni yako ni yapi kuhusiana na lifting ya hiyo ban
Ya kuhusu GMO.
ya GMO?
GMO kusema ukweli ni vitu ambavyo tulianza kula kutoka kitambo, lakini vile watu wengi hawaelewi. Yeah. So watu wakisema kwamba ni mbaya, lazima wajiulize kwanza ni mbaya kivipi, kwa maana ni kitu ambacho tulianza kula kutoka kitambo, lakini ni vile watu wenyewe hawaelewi tulianza kula hizo vitu kutoka kitambo. Kwa hivyo ni vizuri ikuja, lakini ikuja kwa muda, alafu itafika mahali itaondolewa wakati inji itakuwa sawa, na mvua ikianza kunyesha.
Unafikiria ni njia zipi zingine ambazo tunaweza kutumia kama nchi ili kuhakikisha kwamba tuko na chakula, utoshelevu wa chakula humu nchini?
Njia zenye wanaweza tumia ni kuangalia zile sehemu ambazo ni chemichemi, serikali iende huko isaidie wale watu kwa hizo area, ipeane mbolea na mbegu na wapande mahindi, na zenye ambazo zinaweza chimbwa maji, wachimbe maji, watu waanze kuweka kwa mashamba ili wapande vyakula, at least ndio wapate kusaidika. Yeah.
Wewe kama Paul unaelewa GMO kama nini hasa? Vyakula vya GMO.
GMO kwa upande wangu sielewi sana, lakini vile ninavyodhania ni vyakula ambavyo vinatumiwa makemiko kwa wingi ndio vipate kuua haraka. Yep.
Okay, asante sana kwa maoni yako.
Karibu.
Acha niongee na mwingine. Karibia hapa ndugu, jina lako?
Dennis Odoro Okumu.
Dennis Odur. Dennis, ukiangalia kuna hiyo hatua ya serikali ambayo imeondoa marufuku ukuzaji wa vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni, yani GMO. Nimefanyika baada ya miaka 10. Maoni yako ni yapi kuhusiana nayo?
Sikubaliani na hatua ya serikali kwa sababu shida ya Kenya sio ni mikakati ziko za Kenya tu, Kenya mikakati ziko zimewekwa na uongozi ndio shida Kenya. Uongozi ambao unatuongoza kama viongozi ambao tunapea mamlaka watuongoze ndio wako na shida, kwa sababu agriculture, ukulima, resources ambazo zinapewa kwa ukulima ni chache mno. Serikali haijaweka mikakati ambayo wakulima wataweza kuinuliwa wawe motivated ili wapande mazao zaidi. Kwa hivi sasa areas ambazo zilikuwa zinatoa mazao mengi imekuwa siku hizi ni real estate, manyumba ndio zina skyrocket. Ukienda kama Northeastern, swali ambayo najiuliza, GMO itapelekwa ipandwe Northeastern? And then hata kama tunasema ati GMO ni mzuri, tuko na emergency, tuko na uhaba wa chakula, tutakubaliana na serikali, lakini mikakati ambazo zitawekwa, je, zitafuatiliwa? Itakuwa ni njia ambayo macartels watatumia njia hiyo kuigiza mahindi ya bei ya chini, kwa sababu I don't think, sidhani kuwa GMO, mahindi ya GMO na mahindi ambayo imepandwa na mkulima bei itakuwa sawa. Hii itakuwa chini na ingine itakuwa juu, na ikiwa uagizaji ukiwa mingi kwa nchi, mkulima bado atahangaika. Kama tungekuwa na viongozi ambao sheria inafuatwa ingekuwa ni sawa, lakini sheria haifuatwi. Ni wadogo ambao tunafuata sheria.
Kwa hivyo huoni kama ni njia moja ambayo inaweza kuleta utoshelevu wa chakula nchini, yani food security?
Sioni, sioni, sioni. Quality is not there.
Haya, mikakati ipi ingine unafikiria inaweza kusaidia kuwa na utoshelevu wa chakula nchini?
Shida kubwa Kenya, Nairobi for instance, watu wanatoka nyumbani wanakuja Nairobi. Hapa ndio kuna source ya kazi. Kazi mingi tunaamini kuwa kuna kazi. Tunaacha mashamba zetu, mashamba nyumbani zinakuwa fallow. If the government can insert more funds kwa devolution, and then hiyo kwa village wise, watu wakuwe motivated, youth wakuwe motivated, waambiwe umuhimu wa agriculture. Wao wenyewe wakiputua watumia agriculture ikiwa za source of employment, tutakuwa food secure. Angalia kama Gulala la Kulalu, it was a project rais aliyestoka, it was a good, alikuja na mkakati akatuambia, tukafurahia, tukapiga makofi. At long last, what happened? Israel ikakuja, they were the best kwa agriculture. What happened? Corruption. So what make us sure that ati GMO itawekwa? At long run tutaambiwa ni short term. But tukiintroduce GMO kwa nchi hii, baada ya muda wa miaka 10 ama 5 tutaweza ondoa GMO, madhara ambayo GMO itatuletea sisi wananchi. Je, serikali itakuwa ready kurudisha ban? Hatutakuwa. There's no leader who is ready to take kuchukua uamuzi. Hapa tu ni ping pong ndio inaendelea.
Asante sana kwa maoni yako. Basi Wakesho, umesikia Wakenya wako na maoni tofauti mbadala, wakisema ya kwamba kuna njia zingine nyingi ambazo zinaweza kutupatia utoshelevu wa chakula na sio ile tu ya GMO. Kuna wengine ambao bado nikidhani bado hawajaelewa bado GMO, hivi vyakula ambavyo vinakuzwa kwa hiyo njia ya GMO. Kuna wengine ambao hawaelewi bado, wanasema ni chakula ambazo zilizo na kemikali, lakini naamini ya kwamba kwa kipindi cha leo tutaweza kupata maelezo na tuelewe hivi ni vyakula aina gani, vyakula vilivyobadilishwa msimbojeni. Hilo ndio jina ambalo nilikuwa natafuta, yani GMO. Tutaelewa kwa uwazi na undani, tuelewe ni nini hasa inamaanisha kwa vile vyakula ambavyo vimeondolewa msimbojeni, yani GMO. Kwako Wakesho.
Ama kweli Rebecca Mwirore Mulure kutoka katikati ya jiji, ndio manake kioo cha hoja, sauti ya mwananchi. Tutakuwa tunatanzua swala hili kwa kina nikiwa na jopo langu la wageni hapa studioni. Mtazamaji, nilikuwa nimekuarifu niko na Profesa Douglas Miano, ni mwanasayansi wa virusi vya mimea. Niko na Emmanuel Atamba, huyu ni mshauri wa kilimo na mfumo endelevu wa vyakula, na vile vile Dan Maanzo, huyu ni seneta wa Makueni. Bila shaka umemwona kwenye vyombo vya habari, amekuwa akipinga sana kauli hii ambayo bila shaka marufuku hii ambayo iliondolewa siku ya Jumatatu na Rais William Ruto pamoja na baraza lake la mawaziri. Karibuni sana, hamjamboni?
Hatujambo.
Mmesikia kauli za Wakenya. Sijui wacha nianze pale kwake mtaalam huyu. Umesikia Wakenya wengine hawajui hata GMO, hivi vyakula inamaanisha nini? Anasema ni vile ambavyo vinatumia kemikali nyingi sana. Hebu mweleze ule mwananchi ambaye haelewi tangu hata ujio wa pengine wa jina hili GMO ama vyakula vya msimbojeni.
Asante Wakesho. Swala ni watu kuelewa GMO ni nini, na kwenye sayansi hatuwezi tukasema kila mtu ameelewa kila kitu huku chini, na ndio watu wanaenda shule, na kuna wale wamesomea.
Naam. Naam.
Sasa kuna vitu zingine kwa udaktari, wale wanatibu watu, ukiniuliza mimi mwenyewe sitasema najua, si ndio? So lakini tukija kuwaelezea ni nini GMO, maana yake ya GMO, maana ya GMO ni kusema hiyo mmea imewekwa DNA ingine kutoka kwa mmea ingine ama kwa mahali ingine, kama bakteria imewekwa hapo ndani ili iweze kutengeneza kitu fulani. Hebu kwa mfano tuseme mmea mmoja inaathiriwa na magonjwa, na tunajua ile kitu inazuia hiyo magonjwa kuendelea, tunaweza kuipata kwa mmea ingine. Na hasa vile tumekuwa tukifanya zamani, unachukua mmea mmoja na ingine hii iko na resistance to the disease na hii ingine haina, you cross them. After that unafanya selection, unachukua ile mmea sasa imepata ile kitu ulikuwa unatafuta. Lakini sasa kwa sababu ya advancement in science tumefika mahali tumesema tunaweza kuifanya ikawa na ile kitu tulikuwa tunataka Hata kama hatutumii hiyo njia ile ya kawaida ya crossing.
Mhm.
Lakini kitu ya muhimu sana hapa watu waelewe, kitu ya kwanza kabla wafanye hiyo ni safety. So hakuna GMO ambayo iko kwa market ambayo haijathibitishwa kuwa iko na safe, it is safe.
Mhm.
None in the market according to the international standards, hata sio za Kenya tu, tunafanya kulingana na standards za all over the world, ili mmea tutatengeneza Kenya ikipelekwa Ulaya watasema imeangaliwa na ikakuwa kamilifu.
Mm. Mhm.
So
Haya, tutakuwa tunarudi kwa swala hilo, utueleze pengine utafiti huu umefanyika wapi, maanake ni Jumatatu tu ambapo tumeona marufuku ambayo imekuwepo imeondolewa. Sasa inamaanisha kwamba tumekuwa na hivi vyakula humu nchini, utakuwa unatueleza, lakini nataka tuelekee kwake Bwana Emmanuel.
Ndio.
Kwanza kabisa hii marufuku, tunazungumza mjadala huu manake marufuku yenyewe imeondolewa siku ya Jumatatu. Kwa hivyo ni jambo ambalo limekuwa na historia yake.
Ndio.
Unadhani kwanza kabisa ni kwa nini marufuku hii ilikuwepo mwaka 2012 na pengine tumekuwa na haraka katika kuiondoa?
Nimepata hiyo habari siku ya Jumatatu na mshtuko mkubwa sana.
Mhm. Mhm.
Kama miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukipigania ile haki ya chakula ya kila Mkenya, na haki ya chakula pia inaguzia ubora wa chakula chenyewe. Kwamba hatupatii watu bora chakula, watu wanahitaji chakula bora.
Naam.
Na pia kama miongoni mwa watu ambao wanafanya utafiti na pia kupigania zaidi kilimo ambacho ni sawa, kilimo ambacho ni sawa na mazingira, kilimo ambacho ni sawa na afya ya watu, kilimo ambacho kinaweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunashuhudia nchi nzima ama dunia nzima.
Mhm.
Na siwezi kuelewa kwa nini kulikuwa na haraka ya kutoa ile ban ambayo imekuwepo.
Mhm.
Kumekuwa na tashwishi nyingi tu kwa miaka mingi kuhusu uwezekano wa vyakula vya GMO kusababisha kansa. Ingawaje namna vile inasemekana sasa na wanasayansi wanasema, na kwanza ni shukuru Profesa Miano kwa sababu ni mwalimu wangu huyu na alinifundisha vizuri pale chuoni. Na kumekuwa na ile majadiliano kuhusu hizi GMO zinaweza kusababisha saratani ama haziwezi.
Mm.
Ukweli ni kwamba kufikia sasa hakuna utafiti ambao unaonyesha ama umekubaliwa dunia nzima kwamba inasababisha saratani.
Naam. Mhm.
Lakini ukweli mwingine ambao wanasayansi wale ambao wanataka kwamba watu watumie GMO hawataki kusema pia ni kwamba hakuna utafiti ambao umeonyesha kwamba hizi GMO hazisababishi kansa.
Mhm.
Kwa hivyo kile kitu ambacho unaona ni kwamba tuko katika hali ambayo tunabahatisha sasa. Nadhani ulisikia yule Mkenya pale mtaani akisema piki piki ponki, na tunafanya piki piki ponki na chakula chetu kwa sababu hatuna msimamo wowote.
Mhm.
Na hii GMO watu wanaiita sayansi, sio sayansi.
Mm.
Hii ni teknolojia ambayo inafanywa na wanasayansi wachache, wanafanya ukarabati katika maabara, na teknolojia hii ni changa kwa sababu imekuweko tu kwa miaka 30.
Mhm.
Zao la kwanza la GMO dunia nzima lilipatikana mwaka wa 1996.
Mhm.
Kwa hivyo hii teknolojia haijakuweko kwa muda mrefu. Kwa hivyo tusidanganywe kwamba ni sawa, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo watu wameweza kula chakula cha GMO, labda mtoto akianza kwa miaka 2, 3, 4 hadi akawa mtu mzee, tukajua kwamba kweli haina madhara. Kwa hivyo ni teknolojia changa, na teknolojia ni kama teknolojia nyingine.
Mm. Mhm.
Pasi ambayo nimetumia kunyorosha hili shati langu leo, kesho linaweza kunichomea hili shati. Kwa hivyo teknolojia ni kitu ambacho kinatakana kuangaliwa kwa makini, sio kwamba tuseme kwamba wanasayansi wamefanya, kwa hivyo sisi watu wa chini tusiulize maswali. Kila mtu ana nafasi ya kuelewa na kuuliza maswali, na maswali yote na shauku zote zinatakana zijibiwe na maoni ya Wakenya wote, wale wanasayansi na wale watu wa bodaboda na mama mboga, maoni yao wote tulisema kwamba tutakuwa tunayaheshimu. Kwa hivyo si sawa.
Haya. Ni viongozi ambao kidogo mmetofautiana na pendekezo hili ama na amri hii, agizo hili, sijui ni kwa nini?
Niseme ya kwamba nimefuatilia mambo ya GMO kwa muda sasa. Wakati nilikuwa kwa kipindi cha kwanza cha bunge, nilikuwa kwa kitengo cha kilimo, ile kamiti inahusiana na kilimo, na haya mambo yalizua utata sana, na wanasayansi wamekuwa wakifuatilia hiki kizuizi kiondolewe, na kizuizi kenyewe kiliwekwa na Rais Kibaki
Mhm.
Na baada ya kufanya uchunguzi na kuangalia, na wakati huo kuna ripoti ambayo ilikuwa imetoka nje ya Ufaransa.
Mm.
Mwanasayansi mmoja alikuwa amekuza hizi mahindi ya GMO na akayapea haya mahindi panya, na akawa na panya wengine mahali ambapo walipewa mahindi ya kawaida.
Mhm.
Basi vile kuliendelea kule Ufaransa, hawa panya walipata ugonjwa kama saratani na wakafa, na wale wengine walikula mahindi ya kawaida hawakufa.
Mm.
Na baada ya hayo matokeo ikakuwa dunia mzima imegawanyika mara mbili, wale wanapenda GMO na wale hawapendi, wanataka kula vyakula vya kawaida. Na hivyo basi ukiangalia dunia mzima bado hiyo mgawanyiko uko, na ukiangalia kule Europa, nchi kama German wako na mikakati na sheria nzuri sana kuhusu ndio unaweza kuamua unataka kula GMO ama unataka kula chakula cha kawaida.
Naam.
Wako na maduka ya chakula cha kawaida na wako na maduka ya GMO. Pahali kwa shamba GMO unajua huwezi ikuza karibu na mashamba ya kawaida. Iko ya wale watu wamepewa leseni ya mashamba ya GMO, na sana sana hayo mahindi yanalishwa farasi na saa ingine wanyama, lakini hawalishi binadamu.
Mhm.
Papa wa Roma mwenyewe hajakubali mambo ya GMO na hali GMO. Simaanishi Wetangula, namaanisha ule pama spika Wetangula, namaanisha ule yuko Roma yule ambaye anaongoza kanisa ya Katoliki.
Naam. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ukifuatilia utapata ya kwamba hata sheria ya Amerika imewekwa, rais ya Amerika asipewe chakula hata wakati mmoja kiko na GMO.
Haya.
Kwa hivyo hapa Kenya Mheshimiwa Kibaki akakuja akaifunga, akasema utafiti ufanywe, wananchi wahusishwe, na baadaye tukiwa na pesa iwekwe. Nimeongea na mawaziri ambao walikuwa wakati walikaa hicho kikao cha Rais Kibaki, ikasema pesa iwekwe ya utafiti na pesa iwekwe ya kuelimisha wananchi, ndio kila mtu ajue haya maneno. Hivyo basi niliposikia kizuizi kimetolewa na kimetolewa haraka haraka baada ya mkutano mmoja tu, nikajua manake hii biashara ya GMO ni biashara kubwa sana kwa dunia, hasa Amerika.
Mhm.
Kuna makampuni fulani fulani yamekuwa yakikuza hii mbegu, na hii mbegu ukipanda, ile utafiti niko nayo, ushatoa kwa mahindi yako, huwezi tena ukarudi, ukipanda tena haitamea.
Haya.
Kwa hivyo mimi nimeipiga pale bungeni na hata leo nimeipiga sana kule Seneti.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na niko na sababu za kutosha kwa nini naipiga, na nawaomba Wakenya wahusishwe kwanza, na hata haijafuata sheria, hatujaweka sheria ya kutosha, hatujapitisha ile inaitwa policy ni nini itakuwa ikiendelea Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni haraka haraka inafanyika kusemekana kuna uhaba wa chakula Kenya.
Mm.
Mpaka sasa pale Rift Valley wakulima wengi wako na chakula nyingi sana, na serikali haijanunua kwa hao, ikapelekea wale hawana chakula.
Haya. Mhm.
Kwa hivyo wewe sasa tena mmea lazima ukuze mahali kuna maji kama mimea ile ingine, na iko na gharama kubwa kukuza mmea wa GMO.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tumalize Kimwarer Dam, Thwake Dam ambayo inaendelea, Kimwarer ilisimama.
Haya.
Kule Gulalu tulime chakula. Tuna sehemu nyingi Kenya tunaweza nyunyiza maji na tukalima chakula cha kutosha bila kupea Wakenya chakula cha kuwaua.
Haya, tutakuwa tunaendeleza huo mjadala. Umemsikia?
Namsikia na nasikia mheshimiwa vile ameongea.
Uh-huh. Anasema kwamba hizi tembe ukishapanda hii mbegu hauwezi ukapanda tena. Mahindi wakulima wadogo wadogo wamezoea hii mbegu ya mahindi ndio nipanda msimu huu, basi nitakausha, alafu ndio msimu ule mwingine kidogo natumia huu, haya mengine nitapanda. Sijui wasiwasi wake una misingi, na we mwenyewe unaonelea kwamba pengine marufuku hii kuna haja ya mwananchi kuwa na wasiwasi, na itakuwaje kwa ule mkulima mfano mdogo mdogo pale nje?
Asante Wakesho. Kitu ya kwanza nianze na kusema mambo ya sheria tunayo.
Mm.
Tuko na policy, biotechnology policy of 2006. Wakati tulifika 2009, kutokana na hiyo policy in 2009 tukawa na sheria ambayo tunaita biosafety ya 206 policy, it was biotechnology policy. 2009 tukawa na Biosafety Act.
Mhm.
Kutokana na Biosafety Act tukaja sasa tukawa na National Biosafety Authority.
Mhm.
Kile ningetaka tuelewe, hii kitu sio ya Kenya peke yake. Tunapoongea kuhusu mazingira, Hii maneno yote ilianzia, especially regulations, ilianzia kutoka kwa convention inaitwa Convention on Biological Diversity.
Mm.
Sasa ikakuja ikawa pia sasa, kwa sababu wameona kuna sayansi ambayo iko na manufaa, lakini pia
Naam.
inaweza kutumika kwa njia ambazo sio zile mzuri.
Mm.
Kukawa na sasa protocol inaitwa Cartagena Protocol. Maneno ya kuguza GMOs imeelezewa mzuri vile inatakiwa ifanywe kwa dunia yote kwa Cartagena Protocol.
Naam.
Sasa sisi kama Wakenya we are signatories to this protocol. Tukaja tukawa sasa na hiyo sheria na tukawa na agency ndio ambayo ni NBA. Sasa wao wako na regulations na ni serikali tu, na hii sheria ilipitishwa kwa bunge.
Mm.
So hapo tuko na regulations nne. Moja yake ni ya labeling. So tunasema wakati ikifika kuweka chakula kwa supermarket, kuna sheria ya kusema how they should be labeled.
Mhm.
The issue of safety, kuangalia maneno ya safety, hiyo ni kuja nikasema kutoka mwanzo. Kwanza kuelewa GMO ni nini. Tofauti ya kusema eti iko na tofauti na chakula zingine, hiyo ndio muhimu ya kwanza tunaanza kuangalia kutoka mwanzo.
Mm.
Nimetengeneza GMO kutoka mwanzo, kutoka kwa laboratory, nikaipeleka kwa field, nikachagua, nikaangalia safety, hiyo yote nimefanya mimi mwenyewe. So siongei mambo ya ile mimi nasikia, naongea kwa ile nimefanya.
Mm. Mhm.
Na tukiangalia safety, kitu ya kwanza ni kuangalia kumaanisha hakuna tofauti kati ya hiyo mimea na hii ingine, isipokuwa ile jambo moja unataka kugeuza. Sasa kama tuseme ni mambo ya magonjwa, hakuna tofauti, ni moja tu ya huo ugonjwa. Hiyo mmea inastahimili hiyo ugonjwa. Sasa tukija kwa kusema eti sheria hii ban imetolewa kwa haraka,
Mhm.
kwanza hebu niseme kwanza eti hatusemi kwa sababu imeondolewa kila mmea sasa itakuwa Kenya itakuwa GMO.
Mm.
That's not correct.
Mhm.
Tuelewe ni mmea gani na gani na gani inapandwa kuwa GMO, kwa sababu NBA wakipeana ruhusa, na kwa hakuna mtu atapanda GMO bila ruhusa ya NBA, na hiyo ni serikali, na wanaangalia case by case. Kenya ile mmea imekubaliwa kupandwa ni moja tu, cotton, BT cotton.
Mhm. BT. Mhm.
BT maize bado haijakubaliwa, lakini hiyo marufuku ilikuwa imewekwa, haikuwa ya kuguza mimea kwanza, ilikuwa ya kuleta chakula kutoka nje. It was ban on GM food imports. Na pia zile chakula zinaletwa, sio kila mmea iko duniani iko ni GMO. Inajulikana ni mmea gani na gani na gani. Na ile sasa hasa tutaleta Kenya, tunajua sana sana ni mahindi, na sidhani kuna ingine tutaleta kwa sababu ya chakula. So tukisema eti hii mashamba tuko nayo ya kulima ni ukweli, na hatusemi mtu asilime. Actually sisi tungependelea hizo zote vitu zinasemekana zifanywe. Serikali na mheshimiwa ako bunge na amekuwa bunge, amekuwa sasa ako Senate, atetee wakulima hiyo, wapewe hizo vitu wanataka ili tukuze chakula, si ndio?
Mhm.
So lakini teknolojia ingine ikija, safety tunaangalia na we have confirmed it is safe all the way.
Mm.
So kusema mbegu hazimei, hiyo pia sio kweli.
Kwa hivyo hukubaliani na hiyo kauli. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mkulima akitumia hivi vyakula vya GMO ile mbegu anaweza akapanda tena wakati mwingine.
Anaweza kupanda kutegemea, inategemea ni mbegu ya aina gani.
Inamaanisha kwamba Hebu manake Mkenya wa kawaida hiyo sasa ni mojawapo ya ule mjadala ambao unaendelea pale nje.
Yes, unaweza kupanda, lakini tumekuwa na mbegu zingine tunaita hybrids.
Mm. Mhm. Mm.
Hybrids unapata manufaa yake kamili ukipanda mara ya kwanza. Ukienda upande mara ya pili itamea, lakini mazao yake itaanza kuendelea chini.
Mhm.
Na tumekuwa na hybrids for all these years, tumekuwa nazo. So kusema hybrids ati hazipandwi hazimei, hiyo mimi ni mwanasayansi na naongea sasa vitu zingine zinaweza kuwa zilisikika na nini, lakini mimi sijaziona kwa sababu naongea ukweli.
Mm.
Science tunaangalia zile vitu tunaona. So hiyo ya kusema hazimei, hiyo si ukweli, na inategemea.
Na kupanda kwake tena inategemea ni mbegu gani.
Mm.
Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, kusema eti mbegu hii inatumia maji mingi ama dawa mingi, hiyo sasa the opposite is true depending on what you are looking for. Kama ni madawa, hebu tuseme kama cotton. Cotton, BT cotton, na hii imesemwa sana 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 kwa karibu kwa runinga na redio.
Mhm.
BT cotton imetengenezwa ili wakulima wasipige dawa ya mdudu mmoja ambaye yule anaharibu zaidi. Ina reduce the number of times you can spray kutoka kama 10, 13 mpaka labda mara tatu, kwa sababu kuna wadudu wengine watakuja kula. So hiyo ni kusema mimea mingi zile zinapandwa
Mhm. Mhm. Naam.
ikitegemea imepandwa iko na GMO kwa nini, una reduce the number of chemicals that you're going to use.
Mm. Mhm.
The same with water.
Mm.
There is no reason, hakuna sababu ya kusema eti GMO inatumia maji mingi ama inatumia maji kidogo. Lakini ukipanda mmea yoyote ukose kupea maji itakufa.
Naam, bila shaka Profesa, nasifia sana. Kabla tuende mapumzikoni, pengine kidogo tu Bwana Emmanuel, hebu tuambie wasiwasi huko pale nje sana miongoni mwa wakulima, unadhani pengine huu hamasisho kwa mfano ambao anatoa anavyotueleza haya yote, mwananchi anafaa juu yaje, mkulima ule pale mashambani?
Ndio.
Mhm.
Unajua profesa anasahau, anasifia sana pande wake, anasifia sana GMO.
Mm.
Na nadhani amesema ukweli, yale ambayo amesema ni kweli.
Mm. Mhm.
Kwa mfano vile anaeleza kwamba hii cotton, hii pamba ambayo inapandwa haina manufaa mengine yoyote kando na kwamba kuzuia mdudu ngapi?
Mhm.
Mmoja peke yake.
Mhm.
Wakati ukiangalia zile communication ambazo zinatoka kwa serikali, ukienda kuangalia ile communication ambayo inatoka katika National Biosafety Authority, wameweka chumvi nyingi sana.
Mm.
Wanasema oh, hii inaweza kumea mahali kuna ukame, oh, hii inawezana na climate change, lakini unaona ukweli ni kwamba ni faida gani? Moja kidogo sana. Na amesema vizuri kwamba pia kuna wadudu wengine bado wanaweza kukula hiyo cotton. Lakini kabla tuende mapumzikoni, labda nikumbushe tu Wakenya kwamba tumbo alijui profesa, alijui mtu ya kuuza kiosk, alijui mbunge, alijui seneta.
Aha, kwa kifupi ehe. Mhm. Mm.
Seneta ana tumbo lake, mimi nina tumbo langu, profesa na tumbo yake.
Kwa hivyo
Wakati yeye anasisitiza kwamba ziko sawa, ni maoni yake.
mhm.
Mimi leo naweza mpeleka profesa kwenye kibanda pale penye mimi hupata chamcha, atasema mimi naogopa kula hapa. Hivyo hivyo watu wanasema hawana haja na kula GMO. Nadhani waheshimiwe, sio kwamba hawajui.
Haya, ni uamuzi.
Ni uamuzi. Wakati mwingine ni uamuzi kwamba mimi sitaki kula hicho. Kwa hivyo huo uamuzi tu unatosha.
Mhm. Haya, kwa kauli hiyo mtazamaji, tuelekee mapumzikoni, tungali na mengi vilevile unaweza ukachangia kwenye mjadala huu kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_ @KTNewsKE @Rebecca Muiruri. Tuelekee mapumzikoni.